Habari, karibu sana. Hii ni Car Lovers TZ na sponsored by Mazda Clinic Goba. So tunarudi tena Korogwe na leo tunapitiliza moja kwa moja Lushoto kwa sababu ndiko mteja wetu alipo. Tulikuwa tunategemea tusafiri Jumamosi jioni, lakini tulishindwa kwa sababu ratiba hazikukaa vizuri sana. Kwa hapa tunapiga full tank, tuko hapa Toto Masana, na kawaida kwa Mazda CX-5 ili upige full tank vizuri izime gari. Kwa nini nazima gari? Kwa sababu hii ni diesel. Mara nyingi unakuta wahudumu wengi wanaishia kuweka nini? Petroli kwenye diesel. Sasa hatutaki kazi ya ziada. Zima gari kwa usalama zaidi, sababu kwa mfano dada mwenyewe unaweza kaona huyu anaongea na simu hapo hapo kwa anajaza mafuta. Japo nimeshamsisitiza kwamba unaongea na simu usije ukaniwekea petroli hapa kikawa kivumbi. Unamwangalia dada mwenyewe hata kushusha tenki hawezi. Kwa tunazima gari kwa ajili ya usalama, lakini tumeshamsisitiza kwa habari ya nini? Kwa habari ya service. No, kwa habari ya mafuta. Ona inapigwa full tank, chuma imekaa vizuri kabisa na tupo tayari kwa ajili ya safari. Na leo sijani kama kuna gari itani overtake kizembe, sio Land Cruiser, sio pickup, sijui Hilux. Juzi kati nimeovertakiwa hadi na nini na Alphard 2AZ imepiga mbio hiyo afu inaniacha. Kwa leo gari nimeiservice, nimeiweka vizuri na nina uhakika yani huko barabarani ni kivumbi na jasho, ni kivumbi na jasho. Kwa hapa tunapiga full tank. Najua mpaka Lushoto, japo hii ni full tank, nafikiri tutapiga nusu, itakuwa nusu tenki mpaka Lushoto nusu tenki inatufikisha, alafu tunamwachia mteja nusu tenki nyingine kwa ajili ya misere. Kwa matumizi mazuri ya mafuta kwa hii gari, of course tunaipa 100%. Kitu muhimu iwe kwenye condition nzuri, hicho ndio kitu muhimu sana. Gari iwe kwenye condition nzuri, gari iwe kwenye condition nzuri, unaweza ukaendesha unavyotaka wewe. Hapa full tank tumeipiga ni 131,000, 131,000. Kwa hiyo kulikuwa taa ilikuwa bado haijawaka, ndio maana unaweza ukaona full tank imeingia 131,000, lakini kama taa ingekuwa imewaka nafikiri ingeenda mpaka 150,000 kwa sababu hii lita kama 50. So mwendo ni mwendo, safari yetu ni fupi sana, na safari ya Lushoto inaisha. Ingia tuko, usistopu. Safari yetu ya Lushoto inaisha. Safari inaisha haraka sana, kwa sababu naionaga ni safari fupi sana, yani unajikuta tu umeshamaliza safari, umeshafika Lushoto. Kwa muda mwingine natakaga mimi nikiwa na Mazda CX-5 natamani sana zile safari ndefu, yani safari unapiga labda kutoka hapa mpaka Mwanza, kutoka hapa unaenda mpaka Kigoma. Hizo ndo safari za Mazda CX-5 ambazo binafsi naona kama naweza nikaenjoy zaidi, lakini si mbaya kwa sababu majukumu pia nayo ni mengi. Sasa hivi ni saa 7. Sasa hivi ni saa 7. Sasa makadirio yangu ni kwamba tufike kule angalau saa 12 ili saa 1 tupate gari la kugeuza. Saa 6 usiku tu tumeshaingia hapa, alafu baada ya hapo saa 6 usiku, saa 12 asubuhi tuamke, tuna semina. Tuna semina ambayo inahusiana na mambo ya oil. Kwa kesho pia Mazda Clinic Goba tutakuwa off for emergency kwa sababu ya hiyo semina. Wale ambao wanatuuzia oil wanasema ni vyema wakatupa pia na semina ya hizo oil ambazo tunazitumia. Kwa wametoka German. Na semina special kwa ajili ya madealers, dealers ambao tunanunua hizo oil na kuzitumia Tanzania. So tomorrow tutakuwa na hiyo semina siku nzima. Kwa Ijumaa ndio tutakuwepo ofisini sasa tukiendelea na kazi. Sasa hapo nafikiri kuanzia next week tutakuwa na kazi nyingi kidogo na tutakuwa busy kidogo. Kwa hiyo ni muhimu pia kufanya appointment.
Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho sisi tunapenda Mazda Clinic Goba ni kuhakikisha tunakuwa na muda wa kutosha wa kulifanyia kazi gari lako, haswa ikiwa service ya kwanza au gari yako ikiwa na changamoto kadhaa. So kama unakumbuka kwenye episode iliyopita ya safari hii road trip, maana yake kuna episode ya kwanza ilikuwa ya kutoka Korogwe kuja huku kuchukua gari ya mteja. Episode ya pili ndo hii ambayo tunatoka sasa Dar tunairudisha gari Korogwe baada ya gari kukaa sawa. Nilikuwa nashindwa kutembea wakati nakuja kutoka Korogwe kuja Dar. Nafikiri nilikwambia kwanza kulikuwa kuna taya check engine ilikuwa inawaka hapa ambayo ilikuwa inaleta fault code ya turbo under boost. Lakini pia tulienda kuifanyia regeneration kabla hatujaileta huku kwa sababu ilikuwa na changamoto ya DPF pia. So nafikiri kwenye safari hii pia ninakupa ABC ya kitu gani tumefanya kwenye hii gari na kile tulichokifanya, kwa nini tumekifanya kama tulivyokifanya. Yes, na vitu kama hivyo. Na tunaendelea kupata shule na tutaendelea kwenda ndani kidogo kwa Mazda CX-5. Yani kama unamiliki Mazda CX-5, kama unamiliki Mazda CX-5 alafu ukawa unanifuatilia alafu bado gari inakusumbua, trust me, utakuwa kuna mahali una shida. Utakuwa kuna mahali una shida. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni kuhakikisha tunasafisha hali ya hewa ambayo ilikuwa imeshachafuliwa na watu ambao hata hawamiliki Mazda CX-5 wala hawazijui. They know nothing, wazungu wanasema. So we are here tunaojua vitu vingi kuhusu Mazda. Vitu vingi kuhusu Mazda. Nafikiri kwa mfano kama huyo Subaru anaenda labda ajiroge aseme anaenda nani? Ajiroge aseme anaenda Korogwe naye Tanga. Leo namwacha vizuri kabisa. So karibu sana, twende wote kwenye hii trip. Ndo tumeshatoka Masana tunaelekea Africana. Then kila hatua tutakayotoka tunapiga, tutakuwa tunarudi tunapiga story kuhusu Mazda CX-5. Uko na mimi Geoffrey Watson pamoja na kameramani wangu Innocent Bashungwa. What's up?
Sasa kwenye ile safari yetu ndio tumetoka Masana, tumepiga full tank pale Toto, na sasa tuko Tegeta tunaelekea Korogwe.
Kaze.
Kwa hiyo tumeshapiga full tank, na sijui wewe ukipiga full tank mshale unaenda moja kwa moja unapitiliza hadi mkato wa mwisho juu kabisa. Mimi hapa nimepiga full tank, na full tank hii ndo ninayoielewa sasa kwamba mshale unagusa F kwa chini. Hii ndio full tank. Kwa hiyo nafikiri ukizima gari pia full tank inaweza ikajaa vizuri kuliko ukiwa unajaza mafuta gari ikiwa inaunguruma. Lakini pia kitu cha pili, usitingishe gari unapojaza full tank. Usitingishe gari. Hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinazingua kwenye system, haswa kwenye upande wa pressure kama utatingisha. Sawa? Kwa sababu sasa unaifill tanki mpaka mwisho kiasi cha kwamba system yenyewe inashindwa, kwa sababu mafuta yenyewe haya ni gesi. Na hayawezi kuungua pasipo kubadilishwa kuwa gesi. Kwa kuna gesi nyingine huwa inarudi kwenye tanki. So kitu kama hicho iwe sababu kwamba usitingishe, wewe piga nani. Kumbe haya mawe yanapatikana hapa, wanatuuziaga bei sana. Yeah, so tunaendelea na safari, tumeshaanza safari. Hii ni kidogo nakupa mubashara. Tunaendelea na safari. Tumetoka saa 7 hii mchana. Mpaka leo tunaenda mpaka Soweto. Soweto? Imenikalia Soweto ya South Africa au? Tunaenda Lushoto.
Ndio tumeshaingia Bagamoyo. Sisi badala ya kunyosha ila roundabout chagua CCM, okay. Sisi tunakunja kushoto. Hapa sasa inatuambiaje? Tanga kilomita 270 hapo, 72. So hapa ni kama safari ndio inaanza kwangu.
Hapa kwangu ni kama safari ndiyo inaanza. Sawa eh? Tunaenda Tanga Lushoto. Lushoto ndo tumeshatoka hapa roundabout Bagamoyo. Tunaweza kupiga hatua ya kuzungumza vitu viwili vitatu. Twende mbele, onyesha mbele tu mpaka nikwambie. Tunaweza kupiga hatua ya kuzungumza vitu viwili vitatu. Yes, sasa kama unakumbuka tulipotoka Korogwe kwa tunakuja na gari da. Kilichotupeleka kwanza tufuate gari Korogwe ni kwamba gari ilikuwa imewasha taa ya nini ya DPF, diesel particulate filter, lakini pia mteja alikuwa hana uwezo wa kuja nayo kwa sababu DPF ilikuwa imeziba sana. Kiasi ya kwamba gari ilikuwa inakosa nguvu na haiwezi kutembea. Kwa hiyo tukasema hapa lazima sisi tuje. Kwa hiyo tukaenda, na baada ya hapo tumeifanyia, tukiwa kule tumeifanyia DPF service, gari ikakaa sawa, ikawa na uwezo wa kutembea, lakini kukawa kuna baadhi ya fault ambazo zinatakiwa kuwekwa sawa. Kwa hiyo ilibidi tuje gari nayo da, tuje na gari da. Kwa hiyo tulipokuja nayo da, kwanza kitu kimoja ambacho tulibidi tushauriane na mteja, kwa sababu tukaona kama anapata shida kwenye issue ya DPF, hamna mafundi wazuri ambao wanaweza wakafanya service ya DPF na hawaielewi. Tukasema ili kuwewe kuwa salama zaidi inabidi tuweke mfumo off. Kwa hiyo tumedelete DPF. Sasa huwa mara nyingi mimi huwa sishauri kudelete DPF isipokuwa kwa mazingira kama hayo. Nashauri udelete DPF kama uko kwenye maeneo mazingira ambayo huna mafundi ambao wanaelewa kuhusu Mazda na hawajui service ya DPF ikoje na hawana mashine ambazo ni nzuri za kisasa ambazo zinaweza kusaidia kufanya service ya DPF. Kwa huwa mara nyingi kwa mazingira kama hayo unaweza ukajikuta unateseka sana mpaka uje Dar, hapana, mpaka uende wapi, labda Mwanza, hapana, labda uende wapi Mbeya, ukiwa na mikoa karibu ambao wanaweza wakafanya hiyo kitu. Kwa mwisho wa siku nikasema okay, kwa mazingira ulionayo huko tu delete DPF. Yes, naye akaunga mkono. Kwa pia huwa ninasema kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye upande wa kudelete DPF. Kuna watu wengi wanafanya makosa. Kwamba unapo delete DPF muda mwingine unakuta mtu amedelete DPF lakini gari inatoa sana moshi. Sawa? Sasa hiyo mara nyingi inakuwa ni makosa. Mwingine akidelete DPF anamwambia mteja tembelea mwezi mmoja moshi utakata. Lakini DPF ambayo imedeletiwa vizuri, maana yake ukisha delete una test gari hapo muda mchache tu unapata matokeo na uoni tena moshi, moshi unakata, unamkabidhi mteja, gari imeshakamilika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanifanya nikasema ngoja hii kazi nikaifanye mwenyewe ya kudelete DPF, kwa sababu huyu ni mteja wangu wa muda mrefu pia na gari nimeanza nayo mwanzo mwisho. Kwa hiyo najitahidi kuhakikisha tunafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tumesha delete DPF hapo kwenye upande wa moshi. Lakini kitu cha pili, kuna makosa pia yanafanyika wakati wa kudelete DPF kwenye issue ya programming. Wako mafundi wengi pia wanakosea kwenye kesi za programming, unakuta ameweka faili sio lenyewe, na ukishaweka faili ambalo sio, utaona taa inaendelea kuwaka muda mwingine, alafu gari pia inawasha taa check engine na changamoto zingine utakutana nazo nyingi sana. Kwa pia hilo ni jambo la pili ambalo mara nyingi nasisitiza kwamba kama hujui chochote kuhusu DPF usifanye maamuzi kwanza, hakikisha umeelewa kiundani. Sawa? Kwa hapa na mimi tumefanya DPF delete na hakuna taa yoyote inawaka. Lakini pia kitu cha tatu, kuna watu wengi wana delete DPF na baada ya kudelete DPF unakuta mungurumo wa gari unabadilika, yaani mungurumo unakuwa mbaya sana. Injini inaunguruma, yani utafikiri lori. Sawa? Hicho ni kitu ambacho pia mara nyingi huwa si na kizungumza kwamba ukidelete DPF hakikisha gari inakuwa kwenye mungurumo mzuri. Japo ndio kuna kiwango ambacho cha mungurumo kinabadilika baada ya kudelete DPF, lakini sio kikubwa kiasi cha kwamba huwezi kuona utofauti. Sawa?
Kwa kuna namna pia ya kudelete. Kwa kuna mambo matatu ambayo nasisitiza kwenye kudelete DPF kwamba DPF iliyodeletiwa vizuri, cha kwanza mungurumo wa gari unakuwa vizuri, cha pili hakuna taa tena ya DPF na taa zozote ambazo zinahusiana na DPF, sijui na mambo ya exhaust pressure sensor, hiyo taa hakuna, yaani hamna fault ya exhaust pressure sensor tena. Lakini pia kitu cha tatu ni kuhakikisha unaweka software nzuri ambayo itakuwa inatambua sasa kwamba gari yangu haina DPF, kwamba gari haina DPF. Kwa control ikiwa inatambua hivyo, maana yake ina regulate na zile data zake zinakuwa tofauti na za mara ya kwanza. Yeah. Kwa hizo ndo sababu kubwa ambazo zimenifanya nifanyie kazi mwenyewe hii DPF. Na baada ya hapo mteja atakuwa free sasa kutembea na sitapata simu nyingi sana za kusema si DPF imefanyaje, sijui kuna fault ya pressure, exhaust pressure sensor, sijui taa za hivi na hivi zimewaka. Kwa hapa tumepunguza. Kitu kitakachobaki ni yeye kufanya service nzuri na kuweka mafuta masafi. Yeah, service nzuri. Na ambapo mara nyingi pia hata kwa service huwa ninamtumia oil. Ikifika kipindi cha kufanya service namtumia oil, anafanya safi kabisa. Na muda mwingine kwa kuna kesi yoyote, wale mafundi ambao wanamtengenezea gari wanawaelekeza wafanye nini ili gari ikae vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nifanyie mwenyewe kazi. Kwa sasa hivi tumedelete DPF, tumeweka gari sawa na gari inatembea vizuri. Yaani sasa hivi ni 100 120. Mimi sikimbii sana jamani. 100 120 ndio mwendo wangu, haswa kwenye barabara kama hizi. Yeah. Lakini pia changamoto ya pili ambayo ilitufanya pia tuje nayo gari da ni issue ya turbo. Turbo ilikuwa na changamoto. Sasa mteja alikuwa amebadilisha turbo kwa mara ya kwanza pia. Sasa hii turbo tukasema sasa tabadilisha tena mara ya pili. Tukasema okay, ngoja tuone kuna makosa gani alifanyika wakati wanabadilisha turbo, sababu alibadilisha huko huko. Kwa tukagundua kuna baadhi ya vitu ambavyo havikukaa sawa, japo mteja alijua tena anaingia hasara ya kununua turbo nyingine. Sasa sisi kwetu ukija Mazda Clinic Kigoma tunajitahidi, tunajihakikishia kwamba hicho kitu tunakibadilisha ni kweli cha kubadilisha. Sawa? Na ndio maana inatuchukulia muda pia muda mwingine, kwa sababu hakuna mafundi ambao wako tayari kupoteza muda. Yaani fundi anataka gari ikiingia itoke. Kwa sababu pia yes, anahitaji kutengeneza pesa, anahitaji kulipa kodi, anahitaji kulipa vijana na mambo yake mengine yaende. Kwa kukaa na gari wiki nzima ni mafundi wachache ambao wanafanya hivyo, lakini sisi tunajitahidi kuhakikisha tunahakikisha mteja gari yake inakaa vizuri. Ndio maana pia muda mwingine sasa inawezekana pia gharama zikawa kubwa, kwa sababu huwezi kukaa na gari wiki nzima alafu umtoze mtu labda gharama sawa na mtu ambaye amekaa na gari siku moja, kwa sababu inafuatana. Inawezekana gari ya kukaa siku moja inaonekana na gari ya wiki nzima inaonekana. Kwa hiyo inawezekana pia muda mwingine labda gari na kipengele ambacho ukiniambia tu gari inaingia leo na kutoka leo, lazima hiyo gari itatoka, lakini haijakamilika. Kwa hiyo nikasema okay, fine, tudili na hiyo gari. Kwa hiyo tumedili na gari wiki nzima, gari imeshakamilika, sasa inarudi kwa mteja. So hiyo share turbo tumecheza nayo, of course tumedili nayo vizuri kabisa, tumeifuatilia A to Z, tumecheki mpaka tukagundua tatizo liko wapi, tukaiweka sawa na turbo iko vizuri saizi na inapiga kazi kama unavyoona, tunafunguka vizuri, na mbele yetu kuna 70 series. Ametu overtake hapa chap, kaondoka. Ametu overtake hapa chap, kaondoka. Lakini na sisi tunaweza tukaamua tukamfuata vizuri kabisa. Na mbele yetu kuna Premio. Hiyo Premio itakuwa ni injini kubwa. 1ZZ. Maana nimeona kidogo inajitahidi kupull. Kwa turbo ni gharama. Vitu ambavyo vinasababisha turbo iharibike pia ni service za oil. Tunaendelea kusisitiza fanya service nzuri. Muda mwingine ukishaanza kuona gari yako inaanza kutoa moshi pasipo utaratibu na oil inaisha, kitu cha kwanza cha kucheki ni turbo. Check the turbo. Kuna uwezekano mkubwa turbo itakuwa imeshazingua. Kwa hayo ndo mambo mawili ambayo yametufanya gari ije da, turbo na DPF delete.
Yes, hapa panaruhusu kuovertake na sisi tunaondoka. Yani ndio uzuri wa Mazda. Yani Mazda unaweza kufanya makadirio. Niambie RAV4 yako unaweza kufanya makadirio kizembe? Lazima yani lazima ufanye kweli yani, na kuchukua muda upige hesabu gari ile. Hapa nikanyage vipi? Unakanyaga gari mpaka mwisho, gari haiendi. Yani mpaka gari kuja kukubali. Imechukua muda jamani. Lakini Mazda naipenda sana. Haichukui muda. Yaani ukiondoka inatoka. Ukirudi inarudi. Kwa hizi ndio gari za safari. Yaani Dar na Tanga hapa ni safari fupi ambayo siioni kabisa, yani kama nilikuwa ninasafiri. Labda hii safari iwage ya kutoka Dar kwenda Mbeya au Arusha au Mwanza ukiwa na CX-5 kidogo hapo ndo unaona kidogo umeendesha gari. Au hapa sasa nimetoka tu hapo nani saa ngapi sasa hizi?
Saa 8 dakika 20.
Saa 8 dakika 21. Au mabasi wao wenyewe ni ku overtake tu. Apige hesabu ni ku overtake tu, na magari yenyewe mazito, muda mwingine inabidi ukae pembeni umpishe tu. Yes, yani ninachokipenda kwenye CX-5 pia ni ile yani 50 ni sawa na 30 kwenye gari zingine za kawaida. Yani ukikanyaga tu kidogo uko kwenye 50, ukikanyaga tu kidogo uko kwenye 50. Kwa hiyo wewe unajipimia kuanzia kwenye 50 sasa uende mpaka kapi. Ambayo ni kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kutegemea kuvibadilisha unapomiliki Mazda CX-5 kwamba huwa ni kawaida kwamba kila gari ina spare ambayo ina umri wake, kwamba spare fulani ikitembea kilomita 100, kilomita 1000, kilomita labda 100,000 utatakiwa kuibadilisha. Ikitembea kilomita 150,000 utatakiwa kubadilisha. Hizi sijui fan belt, sijui fuel pump, pampu ya mafuta na nini. Moja kati ya kitu ambacho tegemea kukibadilisha at any time ni vacuum pump. Vidole ndio makini sana. Vacuum pump ni pampu fulani muhimu sana ambayo inatengeneza vacuum kwa ajili ya mafuta kuja mbele, kwa ajili ya turbo, muda mwingine hadi kwa ajili ya brake system. Inatengeneza ile utupu, ndio vacuum na utupu. Kwa hiyo huwa ina kawaida pia ya kufa, na mara nyingi vacuum pump ikifa, ikianza kufa utaona taa ya triangle ambayo inakuwa na kimshango katikati. Japo hiyo triangle mara nyingi inaonyesha tu general kwamba ukiona triangle imewaka kwenye Mazda yako haimaanishi kwamba ni kitu fulani direct. Usihukumu moja kwa moja. Kwa sababu kwa mfano leo kuna mteja akawa amenipigia simu anasema gari yangu imewasha taa ya triangle. Na nakumbuka wakati gari inafika ilikujaga na hiyo taa, tulivyopima tukagundua shida ni vacuum pump. Kwa tukabadilisha vacuum pump. Sasa jana ilivyowaka akashangaa akasema inakuwaje, mbona tushabadilisha vacuum pump? Nikamwambia hapana, ukiona taa ya triangle imewaka kwenye gari yako, hiyo maana yake ni general. Haimaanishi kwamba ni vacuum pump, inamaanisha kuna kitu kwenye gari yako hakiko sawa. Kwa triangle maana yake inazungumzia system zote. Inawezekana system yoyote kati ya system 14, maana yake hizi gari nyingi CX-5 nyingi zina system 14, 15, 13. Kwa kwenye hizo system zote 15, iwe ni engine, iwe ni transmission, iwe ni brake system, iwe ni body, iwe kwenye body au iwe kwenye nini, iwe kwenye maeneo yoyote, inaweza ikawasha hiyo taa. Lakini mara nyingi inawasha sana kukiwa kuna kesi ambayo ni serious. Kwa hiyo nikamwambia leta kwanza gari tupime. Kwa hiyo tukapima gari tukagundua kwamba sio issue ya vacuum pump, ni issue ya nini? Ni issue ya battery. Kwa hiyo kuna sensor ambazo zinakosa umeme wa kutosha, kwa hiyo zinasababisha hiyo taa iwake. Kwa hiyo usipende kuhukumu haraka haraka, hata kama una fundi wako anayekutengenezea, anaweza akakutengenezea leo taa ilikuwa inawaka ikazimwa,
Akabadilisha spare, alafu baadaye unakuta taa tena imewaka, unahukumu, unajua labda fundi akubadilisha kile kitu au alichokubadilishia ni kisio sahihi. Alafu kajikuta unaenda kwa fundi mwingine. Ukienda kwa fundi mwingine ndio unaweza ukajikuta unaharibu, kwa sababu kumbe kile kitu sio ambacho kimewasha hiyo taa. Hiyo taa inaletwa na kitu kingine. Kwa hiyo inatakiwa urudi kwa fundi wako, mwambie mbona ile taa imerudi? Kama fundi anazijua Mazda kama mimi, atakwambia hiyo taa imerudi inamaanisha kitu fulani, leta gari kwanza. Sawa? Kwa alivyoleta gari tukagundua ni betri. Yes. Kwa hiyo nikamwambia unajua betri ya Mazda CX-5 ni kubwa. Sawa? Ni kubwa ambayo hata gharama yake pia ni kubwa. Wengi tunaweka betri za Mazda CX-5 za kawaida ambazo labda tunanunua 160,000, wengine wananunua 250,000, wengine wananunua 280,000, lakini betri ya Mazda CX-5 yenyewe ni 500,000. 500,000, wengine wanauza mpaka 550,000. Hiyo ndo betri ya Mazda CX-5 yenyewe ambayo hiyo inamudu system ya iStop, kwa sababu iStop ndo moja kati ya system ambayo inahitaji power sana, inahitaji nguvu sana ya umeme. Umeme uwepo muda wote. Kwa betri lazima iwe na chaji muda wote. Kwa betri kama haichaji, system ya iStop inapata shida. Kwa hiyo gari itaonyesha kwamba tuko gari kwamba haiko stable, engine haiko stable. Kwa hiyo ikionyesha engine haiko stable itakuwa inakuashia taa ya triangle. Lakini pia inaweza ikaleta tofauti zingine nyingi. Kwa kama unabadilisha betri ya Mazda CX-5 jitahidi ujipange, kwa sababu mteja kana ananiambia abadilishe aweke betri ya kawaida ambayo ni 250,000. Sasa betri ya kawaida ambayo ni 250,000 unakaa nayo mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja tena unakuja tena unanunua betri yenyewe, labda utanunua tena ya 250,000 inakuwa 500,000 tayari. Sasa kwa mimi ukija kwangu mimi tunashauriana, kuna vitu mimi siwezi kuvifanya hata kama nauza betri hiyo ipo, lakini siwezi kukufungia kwa sababu tunahitaji kwenda kuona mbele zaidi kwamba hiki kitu nakitumia hasara zake ni zipi na faida zake ni zipi. Kupoteza 250,000 kwa sababu tu eti una haraka na betri bado inaweza ikafanya kazi kakuvuta, basi twende kidogo tutumie betri alafu then ujipange ukusanye pesa. Kwa ni muhimu sana pia hilo. Ila nikamshauri akaelewa, akasema basi tufanye tu service kwa sababu muda wa service ukawa umefika. Kwa ni muhimu sana kuwasiliana pia na mafundi. Kama una fundi wako mzuri ambao unamwamini, gari ikipata shida kidogo, hata kama umetoka kwake, rudi tena kwake, ongea naye. Kama kutakuwa na makosa yeye fundi atasema. Kama fundi ni mwaminifu atakwambia, kwa hiyo hapa ni makosa yako kwetu. Lakini kama ni issue ya elimu, mara nyingi mimi ninachoonaga mara nyingi ni issue ya elimu. Unakuta wateja wengi hamyajui magari. Sasa inafika mahali kama mteja hujui magari, inabidi upate nafasi kidogo ya kuyajua. Nani anapiga? Kwa nikata. Tayari. Inaendelea. Kwa hiyo pata nafasi ya kumuuliza maswali fundi na nini ili upate kujua, ili usiwe na panic, lakini pia usiwe unachukulia mambo ambayo mengine ni madogo kiuzito, kwa sababu unajikuta unapochukulia mambo madogo kiuzito unashindwa kumtafuta fundi wako, unaenda sehemu nyingine. Unajua mpaka ifike mahali fundi amekukorofisha au ameshindwa, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa kweli fundi amechemka. Hapo ndo unatafuta fundi mwingine. Lakini sio kitu kidogo tu umeshatafuta fundi mwingine. Hizi gari huwezi kuzimudu kwa namna hiyo. Yep. So tunaendelea na safari. Karibu sana. Nimezungumzia hiyo vacuum pump, tutakuja tena kwenye kitu cha pili. Vacuum pump hiyo inabadilishwa, gharama yake ni kuanzia 500,000. 500,000. Kwa hiyo inafuatana uko wapi na ufundi hapo, itafuatana ni gereji gani au ufundi wako ni nani. Lakini vacuum pump ukishabadilisha gari inakaa sawa. Kwa kuna wakati unaweza ukahangaika kubadilisha brake pads, lakini kumbe shida ipo kwenye vacuum pump. Kwa hilo pia ni muhimu sana. Ndio maana una mimi The Car Lovers TZ kukuletea hizo habari ili zikusaidie na kukuokolea gharama ambazo sio za msingi. Yeah. Yes, mbele yetu kuna J150. Tunaelekea Msata sasa. Tunaitafuta Msata. Nafikiri tupo karibu na Msata. Mbele yetu kuna J150 mbichi kabisa. Hata kusajiliwa haijasajiliwa. Kwa hiyo inatembea na chassis number. Engine kama kawaida 1GD.
Diesel engine, one of the best engine ambayo inakuja kwenye Toyota Prado J150. Na yes, ndo engine ambayo kama unanunua Prado J150 ndio engine ya kununua. Mimi nikiona unanunua petroli sijui 2TR kwenye Prado ya nini 2TR rafiki yangu?
Imebidi drop ya pamoja na gharama ya pamoja, inaona kwamba inakuwa nzito sana.
So powerful engine ni 1GD. Na wote hapa sasa, kwa hiyo ni diesel kwa diesel.
Sehemu ya kuweka chip ina Toyota Marekani ina sehemu ya kuweka chip, na kwa Toyota ambayo yake itakuwa haina shida kuweka chip kwa Toyota Marekani, lakini pia tunasema ile chip yake itakuwa ni kubwa zaidi.
Mimi nina diesel, yeye ana diesel. Tena nafikiri kwenye issue ya torque tunafanana. Kwa power delivery tunafanana.
Sasa ile sehemu ambayo ilikuwa inaweka SIM card zamani
Yeah. Possibly hakuna utofauti mkubwa.
japo ile sehemu ilikuwa
Kwa hiyo mimi natembea naye vizuri kabisa.
hapa ndani. Kwa hiyo ile sehemu bado ilikuwa, lakini kwa nje ile frame ilikuwa haina.
Japo nafikiria na kama na mwendo fulani wa kinyonga, maana hatujatoka naye, tumemkuta njiani.
So this time ameongeza ule ukubwa wa sehemu unatumia hii kwa
Kwa hiyo ni one of the best car. Kama unanunua J150 ni moja kati ya gari ambayo nafikiri inafaa mtu ambaye ni mstaafu.
ya Marekani yake ni ndogo kuliko ile
Mstaafu ni gari ambayo inamfaa sana. Wewe ni mzee ndo ametoka kustaafu, alafu ana miradi yake ya kuitembelea.
usimuona.
Sawa, nafikiri J150 ni gari ambayo inaweza ikakufaa sana. Haina mambo mengi, kama kawaida ni Toyota, ni ngumu, lakini engine ni ile ile ambayo ni engine very special, inatunzika ukiitunza, na ina perform vizuri safari ndefu, safari fupi, iko comfortable. J150 hiyo ipo juu, na ni moja kati ya gari ambazo ukiwa unaendesha unasikia raha, sawa eh? Yani una enjoy. Hiyo Toyota Land Cruiser J150 ni gari ambayo siti zake nyingi zinakuja na leather seats, ukiachana na TX ambayo ni the base trim, lakini zingine TXL sijui ingine inaitwa TZG kama sikosei, the uppermost trim. So ni gari ambayo of course, lakini pia ni gari ambayo anaweza akatembelea hata CEO wa kampuni, manager, lakini pia tumeona ni gari ambazo pia zinatumika sana na wakuu wa wilaya, marasi. Ni gari nzuri, J150, sawa, na watu wengine tofauti tofauti ambao kwenye nyanja tofauti tofauti za kiserikali tumeona wakitumia Prado, na performance yake ni nzuri ukiwa unatembea Prado. Moja kati ya kitu ambacho kwenye Prado ukiwa unaendesha hakijawahi kukaa sawa ni issue ya stability. Hii Mazda nilionayo mimi hapa, kuna spidi nikiwa naweza kukata kona. Nafikiri pia nitazungumzia hicho kitu, lakini hiyo kuna spidi ukiwa lazima upunguze ili ukate kona, sawa. Sasa hiyo Prado, my friend, usipopunguza kuna ile inaitwa inakupiga mtama, sawa. Tunajua wewe J150 kuna zingine ziliboreshwa zaidi 2018 waliziboresha kidogo kwenye issue ya nani ya stabilizer system, zile bar zake ambazo zinakuja hapa kidogo zinasaidia, ziko stable zaidi, lakini bado ni Prado, bado ni gari ambayo iko juu, bado haikutengenezwa kwa ajili ya mbio kama LC 200 na LC 300. Kwa hiyo muda mwingine hizi gari zinateseka sana zinapokuwa kwenye misafara ambayo kuna Land Cruiser 200 series na 300 series, alafu na Prado nayo ipo kidogo ina haso, lakini all in all ni gari nzuri, ni gari nzuri. Yes, nilikuwa nazungumzia issue ya kupiga mtama na nini kwenye gari unapokuwa unakata kona. Sasa hapo sasa tukizungumzia kwenye Mazda, Mazda ina trim au ina gari kwenye Mazda CX-5 imegawanyika kama mara sita hivi ambapo tunaziita trim level. Kuna level ya kwanza kwenye upande wa petroli kuna 20, kuna 20S na kuna 20C na kuna 20C Proactive ambazo hizo ni petroli. Pia kwenye diesel
Trim level zake kwenye Mazda kama unanunua basi ujue kuna XD, alafu kuna XDL, alafu pia kwenye XD kuna XD Proactive. Kwa baseline kabisa ambayo inakuja na vitu vya kawaida ni kwenye upande wa diesel sana nizungumzie, ambao pia wao vinaendana pia na kwenye upande wa nani wa petroli, ni kwamba kwenye XD trim yenyewe inakuja na kitambaa, mara nyingi inakuja na siti za vitambaa za kawaida. Ehe. Lakini pia kwenye upande wa driver assist system haiji na zile lane departure warning, haiji na blind spot monitoring. Hiyo ni XD. Kwa hiyo inakuja na vitu vya kawaida lakini pia kitu kingine XD package inakuja na siti ambazo sio za umeme, za kawaida tu, unavuta lazima uvute kichuma hapa chini au uchezeshe hizi nani za ku adjust, kwa hazina button kwa ajili ya umeme. Hiyo ni XD ya kawaida, sawa. Lakini ukija kwenye XD Proactive ambayo ni diesel, lakini inaongezewa baadhi ya feature, japo kwenye issue ya siti inakuja na siti za vitambaa kama kawaida, sawa, fiber. Lakini vitu vichache ambavyo utakuta vinaongezewa kwenye Proactive ni baadhi ya feature kama blind spot monitoring, unaweza ukakuta nyingine inakuja nayo blind spot monitoring, lakini pia unaweza ukakuta inakuja na kitu kama kiachana na blind spot monitoring, nilikuwa nazungumzia nini, lane departure warning, kwa utakuta nyingine inakuja nayo lane departure warning. Hiyo ndio Proactive. Sasa ukija kwenye kwa sababu kwa mfano hii sasa tulionayo hii ni XD, ni XD Proactive. No, ni XD, sio Proactive, ni XD. Sasa hapa kwenye XD Proactive kwanza, ukiachana na XD ya kawaida, sasa kwenye XD Proactive moja kati ya feature ambayo inaongezeka sasa ni feature inaitwa G Vector Control. G Vector Control au GVC ni feature ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kuifanya gari iwe stable barabarani, iwe na control nzuri barabarani, haswa unapokuwa unakata kona. GVC inafanyaje? Inakuwa hivi, pale driver anapokuwa anakata kona, G Vector Control yenyewe ni system ambayo inaendeshwa na software, kwa haina part ambayo ni mechanical. Kwa inaendeshwa na umeme moja kwa moja kupitia control. Kwa unapokata tu kona, hii system inaenda ina adjust au inapunguza kiwango cha torque ambacho kilikuwa kinazalishwa na engine. Sawa? Aha. Tumeshafika Msata. So mishale inasema Tanga ambayo ni Moshi, Arusha au Chalinze. Sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda Kuria. Tunaenda na Prado ndugu yetu, tunaenda njia ya Arusha, Tanga. Sawa? Ehe. Hapa kuna wakati tumewahi kupotea mara ya kwanza na mteja wangu, badala ya kwenda huku si tukawa tunarudi Chalinze. Sasa tumefika mpaka Chalinze pale, tunauliza, tunaona kama tunaikuta barabara ya Morogoro Road. Tunauliza hapa ni wapi jamani? Tunaambiwa ni Chalinze. Nyewe mnaenda wapi? Tanga, rudini mlikotoka. Ilibidi tuanze kurudi, tulipoteza kama dakika 15 sijui, maana tulikuwa tunatembea, tulikuwa na Brevis. Sawa eh? Yeah. So naona mtu wa Prado hapo ameona apumzike, lakini nyuma yangu pia kuna C-Class. C-Class inatufuata. Kwa ngoja tu tumepata ndugu mpya ambaye tutatembea naye. Kwa tuendelee na G Vector Control GVC. Sasa kwa hiyo GVC ukishakata tu kona inatuma mawasiliano kwenye control kwamba huyu mtu amekata kona. Kwa kawaida unapokata kona tuna kawaida ya kukanyaga breki ili mwendo upungue, kwa sababu uweze kuwa na upate nafasi ya kucontrol gari yako, kwa sababu huwezi kukata kona ukiwa kwenye spidi kubwa. Kanyaga breki, kinachotokea ni nini?
GVC yenyewe control inatuma taarifa kwenye control ya gari. Control ya gari ina regulate kiwango cha torque ambacho kinatakiwa kuzalishwa unapokata tu kona. Ikisha regulate kiwango cha torque ambacho kinatakiwa kuzalishwa, maana yake automatically hatua ya pili inayotokea ni kwamba gari inapunguza spidi yenyewe. Inapopunguza spidi, kitu kingine kinachotokea ni kwamba uzito wa gari, weight inahamia mbele. Weight ya gari ikihamia mbele inatengeneza grip kwenye tairi za mbele. Maana yake tairi za mbele zinashika zaidi barabara. Tairi za mbele zinaposhika zaidi barabara, maana yake mtu unakuwa na uwezo wa kukata kona vizuri na ukacontrol gari vizuri. Kwa sababu kinachotokea ni nini? Tunaposema gari inakuwa na uwezo mzuri wa na control barabarani au handling yake iko vizuri barabarani, ni kwamba traction ya tairi na barabara inakuwa ni kubwa, au friction ya tairi na barabara inakuwa ni kubwa. Kwa kinachotokea kwenye GVC ni kwamba inaongeza friction ya tairi za mbele. Ikiongeza friction za tairi za mbele, unaweza kukata kona kwa urahisi. Ukishakata tu kona, unaporudisha tena steering kunyosha kawaida, ile GVC inarudisha tena taarifa. Ikisharudisha taarifa, control ina restore ile power ya mara ya kwanza. Ikisha restore power ya mara ya kwanza, ile torque, gari inaendelea ku accelerate vizuri. Kwa moja kati ya faida kubwa ya GVC, cha kwanza inakupa control nzuri ya gari unapotembea, lakini kitu cha pili inaifanya gari iendelee kuwa smooth kwenye straight unaporudi. Tofauti na kwamba unapokuwa labda ukishakata kona unaporudi lazima uanze kutengeneza mazingira ya acceleration ile ya kwanza. Sasa hii yenyewe ina restore power ile ile ya mara ya kwanza, kwa unakuta gari inafanya inaondoka. Hiyo ni moja kati ya feature muhimu sana ambayo utaipata kwenye Mazda CX-5, haswa kwenye trim ambazo ni Pro, na ukija kwenye trim za juu, trim ya juu ambayo ni XDL, ambayo XDL ndo Aero package, ndo package kubwa sasa, ndo luxury package. Tutaizungumzia hiyo, twende pamoja. Sasa hizi tunapumzika kidogo, tutembee kidogo, baada ya hapo safari iendelee. Yep. Unaonekana eh?
Hapa bado sikuonyesha.
Au umezingua bana.
Mimi narekodi, najua narekodi picha.
Unarekodi, si uangalie.
Hawa
Unaonekana? Oya, nyuma yangu ni Chaliwa Ara. Pikipiki hiyo inanifuata hiyo. Ha? Si walini overtake?
wanapiga taa tu hapo.
Wananipiga taa wanangu, wakani overtake. Nasema huyu nani anipigia taa? Mimi nimeiacha C class nyuma huko natembea. Nashangaa kuna mtu nataka tuko overtake tena, nashangaa kuna mtu ananipiga hodi. Hey, nini boda boda? Pikipiki mwanangu hiyo. SG Tibeta hiyo, sijui za NRG. Kama kawaida mziki wa Arachuga. Da, nimetembea 120 bado nikawa siwakuti.
Jamaa.
Nimetembea 130 ndo nikawaacha hapo Pwani hapo. Lakini wako nyuma yangu, nimewapigia honi. Anytime nikizubaa hapa wananipita, wananiacha.
Wapo.
Maana mimi kwenye 50 sasa si ndio hivyo tena, inabidi niwe mpole. Oya wanangu, angalia kama CX-5 tu Charia ara ananipiga nani? Anani overtake jamani, ananiomba. Oya, ni noma. Hao jamaa wako vizuri sana. Unaweza kusafiri na bodaboda au na pikipiki yako kutoka Dar mpaka Arusha. Yataka moyo, lakini watu wanasafiri kila siku na pikipiki.
Ndio
Sizungumzii zile pikipiki kubwa, pikipiki za kawaida. Kama umewahi kusafiri, tuambie experience yako ilikuwaje.
hapa na text.
Wameni overtake I said. Ah, kuna deki. Wanaomba hao. Ndugu yetu wa Kiritime huyo alituacha.
Alikuwa mawazo.
Hawaoni hapo. Sio kawagusa ndugu zetu au ukishawagusa hapo hatuokote kitu kwa hiyo spidi. Keep time waonee huruma bwana.
Hao waelewi, hao wenyewe wanashuka.
Wenyewe wanatembea tu, wewe ndo utakuwa waone, sio wao wakuone. So far ndo hivyo, yaani barabarani inabidi tupeane nafasi. Of course bodaboda muda mwingine wanaoendesha pikipiki wanakuwa rafu, lakini hakuna namna. Wewe mwenye chombo ambacho cha kwako unawezekana ukawazuru zaidi, inabidi uwe makini kuwaangalia.
Haizi kwanza hata shamba hamna.
Ila wanatembea
Shughuli.
wanatembea sana.
Masaa yao 6, 7 wamefika.
Sasa yule kill time inabidi tuachane naye sasa. Alituacha huko tukawa tunatembea mdogo mdogo. Kwa sasa kill time inabidi tuachane naye. Yule mbele yetu yule, twende mbele mbele. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, oh haleluya, Hosana.
Hapa nimepata mbali.
Oh Jesus, thank you God. Yep, so tuendelee pamoja. Kata. Sasa tumeshafika Tanga mjini na chuma iko vizuri kabisa. Nafikiri utakuwa unaona roundabout ya Tanga mjini iko hapa. Eti Tanga mjini. Okay, tumeshafika Korogwe jamani. Tumeshafika Korogwe. Chuma imepoa hapa. Hatujaizima bado, tunatakiwa kufika mpaka Lushoto. Lakini hapa ndo sehemu ya kwanza tunapumzika kidogo. Na tumetumia masaa kama 4.5 kutoka Tanki Bovu Mbezi mpaka hapa Korogwe, masaa 4.5. Na kwenye upande wa mafuta tumetumia mafuta hatujamaliza robo tenki. Kwa hiyo tumepiga nafikiri ile mishale mingapi ile? Hebu sogea. Nimepiga mishale namaanisha nini? Namaanisha hizo baa. Ukiangalia hapa unaweza ukaona, unaweza ukaona ete. Umeona tumetoka na full tank hapo imekuja mpaka hapa hapa hapa. Kwa hiyo hatujapiga robo tanki haijaisha. Umeelewa? Kwa hiyo gari imetumia mafuta kidogo. Tutafanya calculation gari ikifika, lakini wakati tumetoka hapa juzi, wakati tunaichukua gari tulipiga full tanki kufika pale Goba au kufika Mbezi, ilikuwa imeshatumia nusu. Imeshatumia nusu tenki hapa. Kwa maana yake tulipoteza kama robo nzima kwa sababu ya gari kupinki na misfire. Kwa mara nyingi ukiona gari yako haiko sawa, inakula sana mafuta, basi ujue kuna kitu hakipo sawa kwenye system. Ni muhimu ucheki mapema. Kwa sisi tuko hapa tunapumzika kidogo. Nafikiri hiyo ndio naiona, hiyo ndio roundabout ya Korogwe hapa. Yes, then milima kama hiyo. Alafu this Total Energy iko hapa. Yeah, so Mazda CX-5 iko vizuri sana. Mazda CX-5 ni moja kati ya gari ambayo iko vizuri sana. Fikiria robot, yani hatujamaliza robo tenki. Tumepiga kutoka Dar mpaka hapa Korogwe. Sasa wewe unamiliki gari gani? Alafu tuambie ukitoka Dar mpaka Korogwe kama kilomita 2000, kama kilomita 278 hivi. Sasa kilomita 278 Unatumia mafuta kiasi gani? Pita tu mzee wangu. Unatumia mafuta kiasi gani? Najua utakuwa unatumia nusu tenki. Sasa ambayo ni mafuta mengi sana. So baada ya hapo tunaenda mpaka Lushoto. Kama nilichokwambia mimi nafurahi kwa sababu kuto kupita pita sijui petrol station nijaze mafuta ni kitu ambacho sikipendi. Kitu ambacho sikipendi. Leo naona pako busy roundabout. Naona Harrier zimeongozana takola nyani mbili zote nyeusi. Waonyeshe basi huko kidogo. Naona ST hiyo imepita. So hii ndio Korogwe. Tumeshakuwa wenyeji hapa. Tumeshakuwa wenyeji hapa. So tuendelee na safari mwanangu, maana leo sasa inabidi tulale Dar leo. Inabidi tulale Dar es Salaam. Yep. So tunatoka hapa sasa Korogwe tunaenda kuitafuta Lushoto. Kwa hiyo tutapita Mombo. Kama tukifika Mombo pale tukapata, unasikia kuna nyama nyama. Tukale kidogo nyama nyama. Baada ya hapo ndio twende Lushoto. Kwa hiyo hii ndio Korogwe jamani. Hii ndio Korogwe, onyeshe mbele pale. Hii ndio Korogwe. Hii hapo Kaoshi.
Korogwe kuna ukungu.
Korogwe hapo Kaoshi hapo nafikiri angalau Kaoshi imechangamka changamka.
Ishe
Hii petrol station ya engine. Petrol station ya Oilcom hiyo kushoto. Alafu hii Lake Oil.
Sikio
Lake Energies, Lake Oil. Zamani ilikuwa ni Lake Oil, sasa hizi naona wamebadilisha kuwa Lake Energies. Sawa.
inaitwa cadenza kipande hiki cha piano.
Gari imetulia kabisa yani. Hii ndio petrol station nyingine ya Total hiyo. Hizi ndio petrol station ambazo ukiwa hapa Korogwe kama unamiliki Mazda CX-5 unatakiwa kujaza mafuta yako hapa. Total. Total hii ndio garage ambayo hii Mazda ilikuwa inatengenezwa. Bro, mbona huku mzito sana eh? Hiyo ndio garage hapo barabarani, yani hapa hapa pembeni ya barabara ndio garage ambayo Mazda hii ilikuwa inatengenezwa. Kwa hiyo unakuta mafundi lazima waelekeze, lakini sasa hivi nimewadilitia DPF, kwa hiyo haitawasumbua tena, ni service tu ndio kitu watakuwa wanafanya.
Midundo
Kuna mlango hujafungwa
wale wanaita malembe.
wa nyuma. Yeah, kuna mlango hujafungwa, tunaona kuna alama hapa. So ngoja tufunge mlango.
Sawa na riwaya ya Shakespeare ya The Maiden and the Knight iliyotiwa ndani ya muziki.
Ngoja tufunge mlango.
Msichana mdogo ambaye ameitwa The Maiden na Shakespeare ndege.
Wafunga mlango jamani, kwa ajili ya usalama. Ama magari ya kisasa sana. Kama kuna mlango hujafungwa inakuonyesha ni mlango upi wa nyuma kulia au nyuma kushoto au mbele kulia au mbele kushoto, inakuonyesha gari. Kwa ni moja kati ya advantage ya gari za kisasa. Si tu kwamba inakwambia tu mlango hujafungwa, inakwambia kabisa mlango upi. Kwa unaenda moja kwa moja kwenye mlango. Kama ni buti inakwambia. Mazda CX-5 nyingine ile nyeupe. Na hata siku ile tuliikuta hapo tulipokuja. Naona Mazda nimekuta. Manake hapa Mazda naziona ziko mbili. Kuna hii na ile, hapo nimeona kuna Mazda Demio nyingine hiyo hapo.
zilihesabika.
Ziko mbili, kuna hii nyeusi na hiyo nyeupe. Ai, nyingine ile pale nyeusi. Zipo bwana. Mazda CX-5 Korogwe na Sport zipo. Ziko tatu. Mazda Demio si hesabii.
Hiyo inakuwa ya nne.
Na Mazda Demio bwana hamna kuihesabia bwana. Nitahesabiaje Mazda Demio na wewe?
Sawa.
Labda Mazda Demio ile new model zile ambazo tunazitengeneza pale ambazo zinakuja na engine ya diesel. Zile ndo tunaweza tukazihesabia za 2015.
Kama hizo nilizozikuta hapo zipo, basi si mbaya, watu watanunua Mazda CX-5. Yaani saa hizi ninachokifanya inabidi nitengeneze vijana wa kuwasambaza mikoani, waanzishe magereji mikoani, watengeneze Mazda CX-5. Itabidi tufundishe vijana, tuwa train, tuwa recruit ili waje kutengeneza Mazda CX-5 huko mikoani.
Kwanza kwa Wasukuma. Wakajenga milimani ya kitabu.
Unaona? Oh, yes. Kwa hiyo inakula vizuri mafuta isee. Kwa hiyo tunatembea robo tenki kutoka wapi? Kutoka Dar mpaka hapa ni robo tenki. Na ilikuwa bado haijafika kwenye robo tenki. Hapa mpaka hapo Lushoto ndio tutaona. Mpaka hapo Lushoto tutaona. Basi wind up, tuendelee na safari.
Ambaye amekuwa waziri mkuu mara nne na kiongozi wa chama cha kikomunisti
Tulitoka pale Korogwe, sasa tunamfuata mteja Lushoto. Da, Lushoto ni milimani.
Suluhisho la kisiasa.
So hapa tumetoka Mombo sasa hivi, japo tumeshindwa hata kula nyama maana hata tuna haraka kweli yani. Sasa hapa naona kona juu mlima, chini bonde. So si sehemu nzuri sana kukimbia,
Mahakama Kuu kutafsiri
sio sehemu nzuri sana kukimbia. Ila mpaka hapa tumesha kiuhalisia gari nitakuwa yaani tumetumia robo tenki kutoka Dar mpaka huku. Robo tenki kutoka Dar mpaka huku Mombo, ambayo actually inafika mpaka Lushoto robo tenki. Huu ni ulaji mzuri sana wa mafuta. Sisi hatukujua location ya kuingilia Lushoto Mombo, tumepitiliza, tumeenda mpaka kule mbele, yani tumetembea kama nusu saa da, ila si mbaya, ndo tunaendelea kujifunza. Sasa hivi tunapanda Lushoto, tunapanda Lushoto, tunaenda Lushoto, ni milima milima tu. Hapa spidi ni 40. Zaidi ya hapo unaweza ukajikuta umeanguka. Hizi spidi utafikiri, hizi kona utafikiri zile za nani yani. Kona za wapi kule? Kona za Chunya kule. Tunaziita kona za mkoa. Ni kama hizi hapa ise. Lakini gari iko vizuri, imetulia. Umeona eh? Ni maeneo ambayo kona fupi alafu da kuna shimo kulia. Oya. Barabara nyembamba. Huku ndo Lushoto jamani.
Kuna bonde
Juu mlima, chini kushoto bonde. Barabara nyembamba. Ukifanya mistake kidogo gari inabenuka, inapinduka.
chini, utakiwe kuja ukiwa na usingizi,
Huko hutakiwi na usingizi kwa kweli. Ndio maana ile pickup unaona imesimama pale. Ile pickup unaona atakuwa ametoka mbali.
mwachilie kwanza akili itulie. Kutoka pale je, naenda wapi?
Lakini haya ndio maeneo ya kuileta Mazda, inapiga kazi. Gari ina nguvu, inapanda mlima kama inashuka.
Kuna kona huko,
Kona kona kweli.
kama hicho kikona
Kona kona kweli yani.
kama unaingia kwenye pango.
Sasa hapa tutapata basi kweli la kurudi jamani, inakuwaje hii? Ngoja tufike kwanza.
Huyo asipotupeleka mpaka Korogwe leo tajulikana. Mara kule sijui yale mabasi yanayopita njia ya kule ndo yako mengi kuliko huku.
Huku machache.
Huku yako machache, yanayopita Moshi machache.
Sijui kama hii inapokuja ndogo ndogo.
Ah, bosi ananigusa kabisa hapa. Jamani, gari ya mteja wangu ifike salama. No. Jamani, huyu alikuwa ananigusa kabisa hapo jamani.
Kuna tabu upande wetu.
Tena huku mimi akinigusa kidogo niko huko nani? Niko kwenye mapango.
Ukisema umkwepe haraka.
Ndio maana huku sio spidi.
Naona hapa kuna watu waliwahi kukosa kosa hapa nyuma.
Sio spidi. Ni experience nzuri sana maeneo kama haya. Hata ukiwa unakuja mara moja kwa mwaka, unakuja tu kutalii, unatembea, unaiona Lushoto.
Kama hiyo unasema unaingia kwenye pango. Kuna kilipo kifupi.
Experience nzuri sana hii. Lushoto. Nilikuwa naisikia tu Lushoto, Lushoto, kumbe ndo hii. Hapo kuna kamji au?
Ah, mimi huko sipandi boda boda.
Kwa nini upande?
Ah, we.
Boda boda.
Ah, nishuke huku chini niende huku.
Ndio usafiri wa huku sasa.
Ah, bwana nitembee sio mbali.
Huu ndio utakuwa usafiri wa huku.
Nikifeli tu maisha. Hakuna sasa nitaangukia huku. Ah. Kaa huku kuna sipandi boda, sifanyi kazi ya boda boda. Sehemu moja ambayo inabidi ujitoe akili ukiamua kufanya kazi ya boda boda. Jitoe akili. Cheki bado kuna milima kule, naona moto unawaka.
Twende kwangu. Sasa wakati tunamaliza, manake leo hii gari imetupa lita moja, imeenda mpaka kilomita 16, na kutoka Dar mpaka hapa hatujazima AC hata kidogo. AC haijazimwa. Sasa kuna wale ndugu zetu wanatunza mafuta, wanashusha vioo, wanazima AC. Bro, inabidi utembee. Sasa unazima AC ya nini? Piga juu vioo, AC full kipupwe, tembea. Ndo Mazda sasa. Pamoja na kwamba hujazima AC na nini, lakini imetupa 16 kilomita per lita. Ambapo hapa tumetumia kama inaelekea sasa, inaelekea nusu tenki, japo tulipitiliza Mombo badala ya kwenda nani kuja Lushoto tukaenda si tunaenda Moshi. Kwa tumerudi tena tumekula mafuta ya kutosha. Sawa. Kwa upande wa ulaji wa mafuta kwa Mazda CX-5 imepita. Ibaki mambo ya maintenance. Yaani hii ni ukiamsha umeamsha, sijui mambo ya kukatisha petrol station sijui, mimi hiyo siitaki. Kitoka umetoka. Kwa hii ni nzuri sana. Lakini pia kitu kingine ambacho umekigundua, unajuaje kwamba alignment ya gari yako haiko sawa? Kwa daa tunadanganyana sana. Unakuta mtu umempa apime alignment na mashine zetu za kompyuta inaonekana iko sawa, lakini ukitembea spidi kuanzia 120 unagundua alignment haiko sawa. Lakini hapa nikiwa spidi ya kawaida alignment iko sawa, spidi 40. Kwa namna nzuri ya kupima alignment ya gari yako lazima uwe spidi kubwa kuanzia 100, 120. Ukiwa kwenye 120 ndio unaona kabisa kwamba gari inahama, hii alignment haiko sawa. Sasa da hatuna sehemu za kutestia 120, labda mpaka uende Coco Beach. Kwa kwamba kabla hujasafiri pima alignment afu nenda Coco Beach.
Tengeneza pale 120, anzia hata pale nani Tanzanite. Ukitoka tu pale nenda moja kwa moja mpaka Sea Cliff, lazima utaipata 120. Alafu check alignment kama iko sawa. Ukiona iko sawa, Coco Beach ndio hiyo kipimo. Safiri safari. Alignment ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa sababu inakusaidia kukupa control. Gari inanyooka yenyewe, steering inarudi yenyewe, yani steering inanyoka yenyewe. So alignment ni kitu kizuri sana. Yeah. So yes, tuko huko Lushoto. So karibuni sana The Car Lovers TZ Mazda Clinic Goba.
Chao, natosha.
Inatosha. Sasa moja kati ya feature ambayo pia ni muhimu kushare kama kwako haifanyi kazi ili ujue kama na Mazda CX-5 ni AFS. AFS kazi yake ni nini? Adaptive Front Lighting. Hii ni kwa ajili ya kuzifanya taa ziwe zina adapt unapokata kona. Unapokata kona mara nyingi upande ule unaokatia kona unakuwa hauoni. Sasa ukija kwenye upande wa Mazda CX-5 kuna hiyo system ya adaptive front lighting ambayo ni AFS. Sawa? Hii AFS yenyewe ukikata kona na taa nazo zinakata kona kabla gari halijafika. Yaani unapozungusha steering na nini na taa nazo zinakata kona. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana, kwa sababu kikawaida gari ambazo hazina hii system ya AFS, ukikata kona taa zinaendelea kunyoosha kule kule ambako bado gari haijapinduka, yaani gari haijakata kabisa. Lakini hii maana yake tairi zikikata na taa zinakata. Nafikiri unaona hapa, kwa mfano hapa nakata kulia, umeona hiyo taa zinaenda kulia. Nikikata kushoto au nikichezesha, unaona na taa nazo zifanyeje? Na hapa nachezesha steering na taa nazo zinacheza. Umeona? Hiyo ndo system ya AFS. Sasa system hii mara nyingi pia watu tunaiharibu pale tunapoweka aftermarket barubu zile za labda za aftermarket, alafu unakuta mtu anayeweka muda mwingine hajui, kwa unakuta anakorofisha. Lakini kuna zingine fog, kuna zingine mnaoweka kwenye fog light huwa zingine zinakataa kabisa yani. Kwa unakuta hiyo AFS inawaka muda wote. Kama hivyo AFS inawaka muda wote, maana yake hiki kitu wewe huwezi kukipata. Kwamba taa zinakata kona, huwezi kupata hichi kitu. So tujitahidi sana kujua kwamba ni nini unatakiwa kufanya kwenye Mazda CX-5 na ni nini hutakiwi kufanya. Hii ya, au ni nini unatakiwa kuwa makini unapofanya pia ni muhimu. Kwa wakati wa kubadilisha balbu si za mwanga mkali au fogi na nini, kuwa makini kwenye hii system kuhakikisha huiondoi kwenye kufanya kazi, kwa sababu ni system moja nzuri sana. Maana ukikata kona mara nyingi unakuta sehemu unayokata kona hauoni, ni giza. Sasa hii system inakusaidia wewe kuona sasa, kwa sababu taa zinakuwa zimeshakata hata kama gari bado haijakata kabisa. Yep. Karibu sana. Huku ni Lushoto, tunapanda mlima. Nimejikuta nafika mazingira ambayo sikutegemea kabisa kufika yani. Badala ya kuishia Lushoto tumekuja mpaka huku Mlalo. Barabara mbovu kabisa. Yaani hadi ratiba sizielewi yani. Maisha haya ni hatari sana. Utafutaji. Mteja anasema niko hapa karibu tu hapo dakika 30. Unatembea lisaa la kwanza linakatika, lisaa la pili linakatika. Lushoto huku ndani Mlalo ndani ndani kabisa huko yani. Mazingira ndo kama hayo. Alafu asubuhi natakiwa niwepo Dar. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Bado sijafika. Haya ndo maisha sasa. Ukisikia utafutaji ndo huu sasa.
Ndio maana video kazini.
Kuwa uyaone.